Mpenzi mtazamaji wa Pembezoni TV, kutokea Gairo Morogoro, tuna mwandishi wetu Ramadhan Said ambaye anaripoti kuhusiana na mgomo wa abiria ambao walifunga barabara kutokana na madereva kugoma kuondoka. Labda kwa ufupi, Ramadhan Said kutokea Morogoro hapo stendi ya Gairo, utuelezee ni kitu gani kimetokea?
Hapa Gairo kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna mgomo wa abiria, wamefunga barabara kushindikiza.
Kwa nini abiria wamegoma?
Kabla ya abiria kugoma, walianza kugoma madereva. Madereva waligomeshwa na nini? Toka saa 12:30 gari zinazotoka kanda ya Ziwa zinatakiwa zifike Gairo hapa saa 1:30, lakini zimefika hapa saa 12:30, jambo lililopelekea matrafiki hapa kuwazuia magari yasiondoke.
Ndio.
Wengi tulitarajia labda ni kwa sababu mpaka muda ukifika saa 1:30 wa kawaida wanaweza wakaruhusu, lakini haikufanyika hivyo, na tumekaa mpaka kwenye saa 2:30, saa 3 kasoro ndio tukaruhusiwa tuondoke. Madereva wakasema hatuwezi kuondoka.
Wawashe gari sasa. Madereva wako, sisi ni abiria. Wakiwasha magari sisi tuko tayari.
Wao wanatakiwa pia kesho warudi, watoke Dar wageuze warudi Mwanza. Kwa hiyo anasema tukifika Dar saa 11 au saa 12 au yani hata kama itakuwa saa 10 tunarudije na ni Mwanza, unaona? Na tayari kule mabasi yote ambayo yamezuiliwa hapa tayari yalikuwa yameshakatiwa tiketi. Kuna watu wanatakiwa wasafiri na mabasi haya kutoka Dar kuja Mwanza,
Na pengine ni hatua gani zimechukuliwa na uongozi wa wilaya ya Gairo kwa ajili ya kutatua tatizo hili?
unaona? Hapa waliofanikiwa kufika hapa ni katibu tawala,
Nipo hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Gairo. Amenituma niseme yafuatayo. Yupo safarini, amepata dharura. Mpigie simu. Amesema hivi: kwanza tunaomba msamaha, tunaomba radhi kwa tukio hili. Tunaomba mtusamehe kwa tukio hili. Tunawaomba muingie kwenye magari ili muweze kuendelea na safari.
lakini kabla yake alikuwepo mkuu wa usalama barabarani. Alijaribu kuongea na wananchi hawa ambao ni abiria, kuwaomba waingie kwenye magari, lakini hawa abiria walikuwa na kauli moja tu kuzungumza, tunapandaje magari ambayo hayana madereva? Maana madereva hawakujulikana kwa baada ya kugoma, madereva hawakujulikana wako wapi. Kwa hiyo abiria waligoma, waliendelea kugomea barabarani pale, kufunga barabara na kuzuia shughuli zote za barabara zinazofanyika, magari binafsi, magari ya mizigo, magari yote mpaka serikali ilizuiliwa pale. Akajitahidi pia na katibu tawala wa wilaya ya Gairo kuja kuzungumza na wananchi hivyo hivyo, alijaribu naye kuzungumza nao, maswali yao yakabaki kuwa hayo hayo, tunapandaje magari ambayo hayana dereva?
Na pengine kutokana na tafrani hiyo iliyotokea, utatuzi ulipatikanaje sasa?
Utatuzi, kuna ujumbe umetoka Dar es Salaam kwa mkuu wa usalama barabarani kuwaomba madereva wachukue abiria wawapeleke, wawasafirishe mpaka Dar es Salaam, alafu yeye saa 3 atakuwa na kikao nao asubuhi kesho ili aweze kuzungumza nao madereva, wamueleze chanzo cha wao kuwekwa hapa ni kipi na ni hatua zipi zimechukuliwa, maana wanasema kuna dalili zozote zinaelekea kwamba kuna hujuma inafanyika. Hawajajua hii hujuma ikoje mpaka kwanza awasikilize madereva, alafu baada ya kuwasikiliza ndio atakuja kulishughulikia ile tatizo lililoko Morogoro. Maanake inaonekana zoezi hili limeanza tu kuanzia ni wiki hii ndio limekuwepo zoezi hili la kuzuia magari, limekuwepo kwa wiki hii tu peke yake. Nafikiri ni kwa sababu ya sikukuu hizi na nini, rabsha ya kuepusha maajali yasitokee, vitu kama hivyo.
Shukran sana Ramadhan Saidi kutokea Gairo Morogoro.
Shukrani.
Mpenzi mtazamaji wa Pembezoni TV, huyo alikuwa ni mwandishi wetu kutokea Gairo Morogoro, Ramadhan Said, akituelezea kuhusiana na hali ya mgomo wa madereva uliosababisha abiria kufunga barabara huko maeneo ya Gairo, Morogoro. Mimi naitwa Anson Grayson.
Hata mimi nimepigiwa simu, imeletwa simu na mtu, nimeongea, nimechukua namba, ni Mtafuru. Amesema hivi, amegundua hapa kuna hujuma imefanyika ambao hawana taarifa nayo wao, na amesema anaishughulikia yeye, Mtafungwa mwenyewe amesema anatuomba, kuna hujuma tumefanyiwa sisi hapa.
Niombe kitu kimoja, kaa na madereva wote waambie hivi, umeongea na mimi mkuu wa usalama barabarani, huyu aliyesimamisha hapa mimi ni bosi wake. Sasa basi, mimi nataka mtoe hizo gari hapo, mje Dar es Salaam. Mkishafika Dar es Salaam, mimi nitafika Mbezi asubuhi, na imani gari zote zinageuka. Taarifa hizo ninazo. Kwa hiyo sasa naomba mkutane madereva wote, mkae kwa pamoja, muangalie kwanza abiria mnaowatesa. Afu baada ya kuangalia hilo, mkubaliane kwa pamoja kwa mwendo wa salama. Ondokeni hapo mnakowatesa abiria, kwa sababu hiyo tatizo ni la Morogoro. Mimi nitakaa nao, nitakaa na uongozi wa Morogoro, halafu kabla kufikia kwenye uongozi wa Morogoro nitakuja kuwasikiliza nyie Mbezi. Asubuhi nitajitahidi kufika Mbezi, madereva ambao mnatoka Mwanza tukutane Mbezi asubuhi kesho. Ila mnachokifanya hapo haisaidii kuendelea kukaa hapo mnatesa abiria, na nyie pia mnaendelea kuteseka, na kesho mko kazini. Mkiliafiki sawa, afu nipe taarifa mapema bwana Urio.
Ujumbe umemaliza, madereva mmepokea.
Yani yameshakwisha.
Sasa mnaamuaje?
Madereva ingieni kwenye magari.
Sio kuingia kwanza kwenye magari.
Sikiliza, mnaamuaje?
Hawa wote ni madereva na wote wanajitambua. Nasikia brother?
Mnaamuaje?
Hawa wote hawa ni madereva. Afu na wote wanajitambua. Wanaiari kulisikia na kulifanyia kazi au kuto kulifanyia kazi. Sasa kwa pamoja tujadili.
Mimi nimekuunga mkono na ndichosema. Sasa mlioko hapa muite na wengine mkubaliane, mwe na kitu hiki kimoja. Haya, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. 30 mlioko hapa kati ya 70 hapa, kama mmeafikiana muingie kwenye magari mwende muendeshe, wengine watafanya nini?
Mtafungwa ameomba kuongea na nyie kesho, hawezi kuja hapa sasa hivi.
Watawafuata.